Wazazi wote huku nchini Kenya wameweza kupokea habari njema baada ya serikali kutangaza hivi. Hapa hivi mpenzi mtazamaji ni UdakuZone TV. Ukitazama high relief to parents as President Ruto drops this media announcement amid schools reopening. President William Ruto has relieved a number of parents across the country after he visited the individuals who were affected by floods in Mathare slums yesterday and dropped an announcement to them. As we all know, the raging floods have caused a lot of damage to our schools. Some schools have collapsed, some have lost their rooftops, while some have been swept away by floods. Hapa hivi ni UdakuZone TV na kuomba uchukue nafasi kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like hii video na weka alama ya notifications ikiwa on. Karibu. A number of schools are also being used by many parents who have been displaced by floods. While speaking to Mathare flood victims, President William Ruto announced that his government has allocated 1 billion shillings for rebuilding the renovation and renovation of the schools ambazo zimeweza kuharibiwa na mafuriko ambayo yamekuwa yakitokea kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Na ukitazama hapa utaona kwamba huku nikiwa nimenukuu, "Government has allocated 1 billion shillings for rebuilding schools which were destroyed by floods," mwisho wa nukuu, President William Ruto announced. The president announcement highly relieved parents who thought that they will be mandated to rebuild and renovate the affected schools in their areas of jurisdiction through their welfare kitties. Na bila shaka hii inakuwa ni habari njema sana kwa wazazi kwa sababu wanafahamu kwamba serikali itashughulikia kila kitu ambacho kiliweza kusababishwa na mafuriko. Subscribe.